Naam, shukrani sana Swaumu Mavura. Wakuu wa idara mbalimbali za halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza wametakiwa kubuni miradi ya maendeleo kwa lengo la kuongeza mapato ya halmashauri hiyo na kuimarisha uchumi wa taifa kwa ujumla. Akizungumza na wakuu wa idara, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Frank Bahati amewataka kuwa na nidhamu ya kuchapa kazi kwa bidii, kuondoa kero za wananchi, ikiwa ni pamoja na kuibua fursa za kiuchumi zitakazosaidia kuongeza mapato ya halmashauri hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Reginald Ndesika.
Siku chache baada ya kuteuliwa na kuapishwa mjini Dodoma, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Frank Bahati anatinga wilayani Ukerewe na kuanzia katika soko la Nansio ambalo ni chanzo kimojawapo cha mapato ya wilaya ya Ukerewe na kulakiwa kwa shangwe na wafanyabiashara wa soko hilo. Wafanyabiashara hao hawakusita kuelezea kero zao.
Tunalipia ushuru kwenye meza zetu, lakini walinzi wanaomiliki soko hili kulinda soko letu ni walinzi watu binafsi. Maana yake ni nini? Mali yetu ikiharibika hadi sasa.
Swali la pili, utatusaidia vipi utaratibu wa maji katika soko letu?
Haya yote uliyoyasema nayachukua, nitakwenda kukaa, kwa sababu siwezi kutolea majibu wakati mimi bado ni mgeni. Lakini yatapata majibu tu na naamini tutakwenda sawa.
Kutoka soko kuu la Nansio, Frank Bahati akaelekea moja kwa moja katika hospitali ya wilaya ambako analakiwa na kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Kaniki Titus. Baada ya kukagua hospitali ya wilaya, akaelekea katika halmashauri ya wilaya ambako alikaribishwa na watendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo.
Composed na visiwa, ndio nature ya hapa. Ina visiwa 38, lakini vinavyokaliwa na watu ni visiwa 15, vingine vinabaki kama fishing camps. Na uchumi wetu mkubwa tunaotegemea katika halmashauri hii ni uchumi wa uvuvi.
Kisha mkurugenzi mtendaji akawa na kikao cha pamoja na wakuu wa idara.
Hatuwezi kukaa tunaendelea kulalamika kwamba mapato ni kidogo. Je, sisi wakuu wa idara tunafanyaje kuibua miradi au kubaini fursa ambazo zitatusaidia kuongeza mapato hayo? Hebu tujiulize wote, hasa wale ambao wako kwenye maeneo ambayo ni moja kwa moja yanagusa miradi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ukerewe Frank Bahati amewataka watendaji kuchapa kazi kwa bidii kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika halmashauri ya wilaya Ukerewe inayodaiwa kushika mkia kimapato.
Nawapa agizo moja: kila mkuu wa idara katika eneo lake aniandalie taarifa ya utekelezaji wa majukumu yake kwa miezi 6 iliyopita, amefanya nini. Lakini pia katika hiyo taarifa utakayoniwasilishia nipatie na mpango kazi wako wa miezi 3 ijayo, Oktoba mpaka Disemba. Nahitaji hiyo ripoti immediately tarehe 3 mwezi Oktoba saa 3 asubuhi.
Reginald Ndisika, TBC, Ukerewe.